Bana, mambo vipi? Nsele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye field ya Nasarpunda tumeweza kupatana na shabiki wetu ambaye anaitwa kwa jina la Na shabiki wetu ambaye anaitwa kwa jina la
Georgette.
Bia vere bia green.
Ona leo lazima patachimbika uwanjani nakwambia. Kama MC Dangote nimeshaingia, lazima leo patachimbika hapa.
Nani?
Naitwa AKM Lawi.
Okay. Shangazi, shangazi, tupe udaku.
Jamani, jamani, niko juu.
Uko juu kivipi?
Shangazi wa La Masia, watoto wamewalisha vizuri.
Yaani shangazi, tunaona mambo yako sawa.
Mashabiki wamelisha vijana. Jamani, jamani, kombe ni yetu. Huyu ni shangazi wa La Masia.
Sasa shangazi,
Ukisikia shangazi mwingine ni feki. Wewe ya pili.
Na
Woo! Ya pili hiyo.
Yaani mmeshapiga moja tayari.
Tayari moja imeingia, watoto wameshiba vizuri.
Sasa Virunga alisema watawapiga leo.
Hawatapiga Virunga, watarudi wanalia. Huyo! Hiyo!
Yaani leo shangazi uko sawa yani.
Shangazi leo anafurahi jamani, watoto wangu wananifurahisha.
Ah, mambo yako sawa.
Mambo yako sawa.
Vipi nyie mnaona mtawapiga ngapi?
Tutapiga hata 5.
5 eh? Yaani Virunga wataona moto leo.
Ni mitewe, ni mitewe yani. Miembe, mkibembe, miembe.
Yo guys. Yaani shangazi hapa tunapiga story na shangazi. Shangazi anatupea udaku. Yaani naona shangazi anafurahi sana.
Kamera! Niko kukombe leo, kombe mpaka nibebe shangazi wa La Masia.
Yaani shangazi, sasa vijana mnaona wanaumizwa sana. Wanaumizwa sana. Wewe unaona kweli tutafanikiwa leo?
Tunafanikiwa maana sisi tumeshafanikiwa tayari.
Waisha chapwa.
Tumechapa.
Hawaongei.
Fimbo na fimbo. Ule DJ yako wapi muweke fimbo?
Yo guys. Yaani shangazi hapo, shangazi, shangazi. Wapi? Sa sister. Madhe. Tupo dako kidogo.
Baba.
Kazi unasemaje?
Siona hata nitakujibu vipi?
Hapana, tujibu tu.
Leta kwanza maji ya kunywa.
Sasa nyinyi basi mnasemaje?
Tuko sawa, tuko fiti sana.
Vipi, mnaona Queen ni lazima leo?
Ni lazima tuwin.
Bana, mambo vipi? Nsele kutoka Mbula Media, na leo hii tuko kwenye filia na Saribunda na tumeweza kupatana na MC Dangote ambaye ana mawili ya kutuambia. Mambo vipi?
Bana, mwamba mambo fresh kama kawaida nakwambia.
Mambo
Ona leo lazima patachimbika uwanjani nakwambia. Kama MC Dangote nimeshaingia, lazima leo patachimbika hapa.
Patachimbika kivipi sasa?
Nakwambia na niko nasikia magoli ni chubwi chubwi. La Masia tunatupa ndani. Timu ile ile lazima tu, kama mashabiki wa La Masia nakwambia vipi? Lazima tufunge hii game. Hao watoto wadogo hao.
Watoto wadogo kivipi?
Hao watoto wadogo Hawezi kutuchezea watoto wadogo.
Kivipi?
Lazima tutafunga.
La Masia mtapiga.
Lazima La Masia tufunge.
Sasa wewe ulianza kuwa shabiki toka mwaka gani unaishabikia La Masia?
Naweza nikasema mimi nilifika hapa mwaka 2018. Tangu nifike hapa kuna timu ilikuwa hapo Burundi Market, ilikuwa inaitwa ya Maburundi, sijui inajitanje Burundi Boys hapo Burundi Market. Ndio ilikuwa timu yangu hapo kitambo hapo awali. Lakini kwa sasa hivi tangu hiyo timu isambaratike nikaamua kujiunga na La Masia.
Yaani wewe unaipenda sana La Masia?
Mimi ni shabiki wa La Masia, nakwambia damu damu.
Damu damu. Sasa vipi ikitokea La Masia amepigwa, wewe utasikiaje?
Hiyo kiukweli na nasema hiyo ni ndoto hiyo. Hiyo ni ndoto hiyo, haiwezi tokea.
Asogea kidogo maana kamera unaonekana, inabidi uonekane vizuri. Shabiki wa La Masia damu damu.
Mimi nakwambia La Masia lazima leo tutachimba. Kama ni kuchimba tutachimba.
Sasa ni player gani kwenye timu ya La Masia ambaye anakupendeza sana?
Asante sana mama. Asante sana. La Masia damu. Nakwambia ukiangalia upande wa pili, upande wa kati, na waona wachezaji mbalimbali, ila kuna mchezaji wangu mmoja simuoni.
Nani huyo?
Kuna dogo anaitwa Kindebwe.
Kindebwe.
Huyo bado nina imani kwa ataingia. Bado kabla hajaingia naona bado hivi tumeshakanyaga kwanza goli moja. Unajua hivyo, you know?
Tunangoja kwanza kadri muda unavyozidi kwenda La Masia tutafunga.
La Masia mtapiga.
Aya.
So wewe unaweza ukashauri nini mashabiki ambao wanataka kushabikia La Masia? Mashabiki ambao wanapenda kushabikia La Masia lakini wanaogopa.
Nashauri mashabiki wa La Masia tuweze kuongezeka, tuwe wengi, na kama wewe uko hapa ndani ya kambi ama nje ya kambi uweze kutusapoti. Utusapoti kama timu ya nyumbani. Unajua La Masia ni timu ya vijana wa nyumbani. Na La Masia ni timu ya upendo. La Masia ni timu tuko na wachezaji wa nchi mbalimbali. Hapa kwa Kakuma Refugee Camp ndo naweza nikasema ndo timu ya kwanza iko na aina ya kila kabila. Iko na aina ya kila mchezaji kutoka kwa nchi tofauti tofauti hapa ndani ya Kakuma.
It means La Masia ndo unaona ndio timu ya kwanza ambayo inachanga makabila kwenye uchezaji.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Na ndo timu bora kwa uchezaji hapa Kakuma.
Sasa vipi last year si kikombe kilichukuliwa na Virunga? Sasa unaweza ukatuambia nini kikombe kilichukuliwaje na ni timu bora kambini?
Sasa matokeo hayo yanatokeaga sometime. Unaona hata juzi kati Madrid tulikuwa tumeenda tukiwa na matumaini kuwa Madrid itafunga, lakini Barcelona ilichukua kombe. Kombe iliondoka nayo kabisa. So hizo ni vitu zinatokeaga kila muda, kila time. So kufunga ni kawaida na kufungwa ni kawaida. So hata tukifungwa, tukifungwa tutasema ni inshallah tu, ni mpango wa Mungu. Lakini kufungwa hapo, kwenye kufungwa hapo ndo nakataa, kwenye kufungwa hapo, kwenye kufungwa siwezi kubali.
Leo mnapiga.
Leo kupiga lazima, sio kupiga tu, tunashenyenta. Watoto wadogo, kwa nini watoto wadogo watufunge? Watoto wadogo tunawashenyenta.
Yaani Virunga mnashenyentika, si kuongea.
Virunga lazima leo tuwashenyente. Nasemaje kama shabiki wa La Masia? Virunga lazima tunaishenyenta. Sio goli moja.
Sio goli moja.
Hatushuki chini ya magoli matatu. Nakwambia ndugu, utakuja kunihakikishia hili.
Yaani Virunga wanapigwa.
Tulia kwanza, tuliza kwanza pressure. Mimi sauti yangu niko nayo kubwa. Hata hii sauti inaweza kafika mbali.
Yap.
Sawa. Tulia La Masia, tufanye kitu cha maana na imani tutafunga. Sawa.
Sawa.
You know?
Ndio kutoka kwa MC nani?
MC Dangote.
MC Dangote. I say mashabiki wa Virunga mkae chonjo. La Masia wamejiandaa na mashabiki wao, wanasema nyinyi mnaisha. So usisahau comment, kusubscribe na kuweza kufollow ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana. Hai bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye field ya Nasarpunda tumeweza kukutana na sister yetu hapa kwa jina la
Zuchu Hafiz.
Zuchu Hafizi. Sasa Zuchu Hafizi, wewe unaishabikia timu ipi?
La Masia.
La Masia. Kwa nini unaishabikia La Masia?
Ndio timu yangu pendwa hiyo, my dear.
Ulianzaanzaje kusema La Masia ni timu yako pendwa?
Hey, kwa sababu La Masia bro, si timu ya mchezo eh. Ipewe sifa zake tu.
Si timu ya mchezo kivipi? Tuambie.
Yaani mimi tunashabikia, mimi naona yenyewe inafungaga mara nyingi, so timu yangu.
Timu yako. Sasa wewe kama shabiki wa La Masia, La Masia waga inakupa furaha gani mpaka uishabikie hivi?
Kwa sababu inafunga, si unajua wewe mpaka ushabikie timu ile kufunga.
Sasa malengo yako kama shabiki leo, mnaona mtafaulu kweli?
Yaani lazima, si ombi bro.
Tuambie lazima kivipi sasa? Unajua bado anacheza, hatuwezi tukasema lazima ama sio lazima.
Mimi naikubali 100%. Kwa hivyo inacheza na Virunga, Virunga wa mama.
Percent.
La Masia lazima anachukua kombe.
Leo ni siku ya kuchukua kombe.
La Masia anachukua namba, hiyo ni lazima.
Sasa unaweza ukashauri nini? Ama wewe unaitwa Zuchu kivipi kwanza? Zuchu ilikuja kujaje mpaka uitwe Zuchu?
Wewe unanionaje kwanza?
Eh?
Wewe unanionaje?
Mimi nakuona kawaida.
Nione tu kizuchuzuchu.
Zuchu. Sasa unaweza ukawashauri nini mashabiki wa La Masia ambao wanakuona kwa sasa, ambao wanataka kuwa kama wewe lakini wanaogopa? Sogea hivi uonekane, sogea hapa hivi uonekane.
Unaweza?
Ukawashauri nini mashabiki wa La Masia ambao wanakuona?
Mimi nawashauri tu wasigive up, wapambane, maana kuna kushinda na kushindwa, but leo tunashinda.
Leo mnashinda. Asante sana. Sasa wewe unapatikana wapi mtandaoni ili watu wakufollow? Maana naona unaitwa Zuchu, Zuchu eh?
Mimi napatikana popote.
Unaitwa nani huko mtandaoni?
Zuchu Hafizi.
Zuchu Hafizi. Sasa umeshaolewa?
No.
Sasa kazi ya ushabiki na nyumbani, wewe nyumbani wanachukuliaje au upati challenge zozote za kuishabikia La Masia?
Challenge lazima ziwe bro. Unajua hapa ni timu mbili pinzani, kwa hivyo challenge lazima ziwe.
Tupatie challenge moja.
Sasa mimi hata sijana challenge zao. Mimi hapa tu mimi najua nakuja kufanya nini basi.
Haujaona challenge yoyote? Bado. Bado. Tuambie challenge hata moja.
Funga bado ni.
Tuambie challenge.
Mimi sitaki kujua challenge zao.
Hautaki kutoa? So guys, ni Sister Zuchu ambaye anatupea mawili matatu, na usikose kufollow, kusubscribe na kucomment ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana. Bana, mambo vipi? Nsele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye field ya Nasarpunda tumeweza kupatana na shabiki wetu ambaye anaitwa kwa jina la Georgette.
Georgette.
Sasa Georgette, mchezo unaendeleaje?
Unaendelea vizuri kwa sababu tumeshafunga moja, tunategemea zingine mbili tufunge.
Kwanza hujatuambia unashabikia timu ipi?
La Masia baba, La Masia ndo timu yangu damu damu.
Dam dam.
Yeah.
Sasa ile anzaanzaje wewe ukaanza kushabikia La Masia?
Yani nilianza tu, yani ilikuwa bado ningali mtoto nikaanza kushabikia La Masia kwa sababu mimi mwenyewe ni mchezaji na kuanga nacheza.
Unacheza katika timu ipi?
Nilikuwa nacheza La Masia Girls, lakini sasa nimeshaolewa, nimeacha kiasi kiasi, nimestaafu. Ndo kustaafu ama aje, ndo hivyo. Yeah.
Sasa Georgette, kwa kazi hii ambayo wewe unaifanya ambayo unashabikia La Masia, challenge zipi ambazo unapitia nyumbani kulingana na mume wako, nini vitu za nyumbani una manage aje na ushabiki huu?
Na manage kwa sababu mume wangu mwenyewe ni shabiki. Hakuna changamoto yoyote ile.
It means wewe ni uko sawa.
Niko sawa kabisa kwa sababu mimi mwenyewe mume wangu nampenda na ananipenda hivyo ananiruhusu kukuja hapa.
Sasa wewe unaona kitu gani ambacho kinafanya maplayer wa La Masia wasiende mbele ama maplayer ambao wanacheza hapa kambini wasiende mbele, kama kupelekwa Nairobi hivi vitu kaa hizo, kitu gani ambacho kinafanya wasiende mbele?
Labda ni ukosefu wa mazoezi hapo.
Ukosefu wa zoezi. Sasa wewe unaweza ukashauri nini mashabiki wa La Masia ambao wanakuona muda huu, ambao wanapenda kuishabikia La Masia lakini wanaogopa ya kwamba La Masia muda mwingine inaweza ikafeli?
Waendelee kufanya zoezi, wafunge kwa sababu sisi wenyewe tunawategemea.
Mnategemea wachezaji hao na mashabiki je?
Yeah. Na mashabiki pia, si unaona vile tuko hapa tuna shine, yani ni vizuri vizuri tunakuja kuwashabikia.
Ni La Masia tu damdam.
Masia damu damu.
I say ndo anaitwa Sister Georgette guys. Mambo vipi Nsele kutoka Mbula Media, na leo kwenye field ya Nasarpunda tumeweza kupatana na shabiki wetu ambaye anaitwa kwa jina la
Bia vere bia green.
Bia Vere Bia Green. Sasa wewe ni shabiki ama MC? Maana nilikuona na radio hapa.
Ya kama gisi ulivyoniona ndugu yangu, mimi ni MC tena ni mshabiki wa La Masia damu kabisa, kwa sababu naipenda sana La Masia na sina kipingamizi mbele ya La Masia.
Sasa La Masia wewe kuipenda ilianza toka mwaka gani?
Mimi kama mimi bado mimi ni mgeni, lakini naipenda La Masia kwa vile gisi inaonekana yenyewe. But La Masia ni timu ambayo nimekuta iko na utofauti kwa kambi, kwa sababu ni timu ambayo inabeba kambi kwa saa hii.
Ni timu ambayo inabeba kambi kivipi? Maana msimu uliopita, mwaka uliopita Virunga ndio ilichukua kombe. Sasa huu msimu tunaona La Masia amejitahidi. Sasa wewe unasema inabeba kambi kivipi?
Sawa sawa, mimi nimekusikia. Unajua mtu anasema vile ambavyo anaona mwenyewe. Kwa sababu gani? Mimi kama mimi naona La Masia anabeba kwa sababu hii yenye imepita hapa saa hii ndo mimi ninaifuatilia, lakini hiyo imepita kitambo, mimi sikukua, na ndo maana mimi nakwambia La Masia imebeba nini? Imebeba kambi, kwa sababu hizi zote games zinapita hapa saa hii, La Masia ndo inafaulu.
Sasa katika mwaka huu wewe unaona kitu ambacho kinafanya timu ya La Masia isiende juu, yani maplayer wao kupromotiwa kwenda nje? Maana siku hizi kuna timu kama Virunga imemtoa mchezaji wao anaitwa Gaitan, sasa anacheza Sudi. Sasa kitu ambacho kinafanya La Masia watu hawatoki kama Gaitan ni kipi?
Sawa sawa, tena nimesema asante sana na shukrani. Kwa sababu gani? Unajua mtu kusema kutoka mahali kufika level nyingine ni kufatana na connection. Huwa sana watu wengi wanapata connection ndo unatoka level ulikuwa afu unapanda level nyingine kufatana na connection.
It means connection ndio inafanya maplayer wa La Masia wasiendelee, sivyo?
Kama gisi mimi ninavyoona, lakini kwa kuangalia kiboli La Masia iko na talent, La Masia iko na boli nzuri na La Masia inajua ball. Lakini nakwambia ndugu yangu, changamoto ni kufatana na connection.
Ni kufuatana na connection. So wewe unaweza ukashauri nini mashabiki ambao wanaipenda La Masia lakini wanaogopa kuishabikia kwa labda msimu uliopita La Masia ilipigwa, wanaogopa kushabikia kwa hilo. Wewe unaweza ukashauri nini kama shabiki tena MC?
Ya, asante sana. Acha niwaambie kitu. Timu kama La Masia ni timu nzuri sana. Waga hainaga stress. Ukiwa mtu ambaye unaishabikia La Masia, huwa sana ama haswa La Masia ni timu ambayo inafaulu kila game inayokuja mbele ya macho yake. Sasa ukikuwa unaishabikia La Masia, nakwambia 100 kwa 100 utakuwa unafaulu kila siku.
100 kwa 100 atakuwa na faulu.
Yeah.
Sasa challenge zipi ambazo wewe, turudi kwenye MC, challenge zipi ambazo wewe MC unapitia kulingana na kazi zako unazozifanya?
Kwanza mimi nikuambie changamoto zangu za UMC. MC ni kazi ya kuajiriwa na mtu fulani, si kazi za makampuni. Unaweza ukachukuliwa nyumbani kwenu na unapelekwa tu kazi ya OMC, unapewa kama ni kamsoto kidogo, kama ni ka pesa kidogo kana kufanya mara moja unakula lunch nini vitu kaa hiyo. Lakini sina changamoto yoyote, lakini kuna magumu, baadhi ya magumu ambayo nayapitia ni ya mimi binafsi kutafuta kazi yangu kwa bidii.
Na unaipenda sana kazi yako, sivyo?
Ya, naipenda sana kazi ya OMC kwa sababu ni kazi ambayo najua kesho ama kesho yake ni kazi ambayo itaniletea matumaini ya maisha yangu ya baadaye.
I say, wewe ndo shabiki dam dam.
Ya, ni mshabiki damdamu anaitwa Biavere Bia Green, ni moto mkali hapa Kakuma, anajulikana kila mahali, kila mtu analifahamu jina la Biavere Bia Green.
So guys, usikose kusubscribe, kufollow na kucomment na kuweza kulike ili tupata kwa habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.
Kuna kitu kingine Ya, kuna kitu kingine nilikuwa nataka kuambia. Mimi kama mimi nafika Kenya ila bado sijajua language ya Kenya. Najua Kenya wanaongea sana English, lakini mimi najua French peke yake. Je sais ce n'est que le français, je ne sais pas l'anglais, c'est pourquoi je m'exprime en Swahili. Ça mes chers amis.
Watakuelewa, watakuelewa.
Yeah, il faut me comprendre parce que je suis quelqu'un qui avait quitté de mon pays Congo vers ici à Kenya. Je suis un réfugié.
Asante sana. Ndio bia vert bia green. Stop, stop. Piga kwanza Mr. Bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media na leo kwenye field ya Nasari Punda tumeweza kupatana na shabiki damdamu wa La Masia ambaye anaitwa kwa jina la anaitwa Serena.
Serena.
Sasa Sister Serena, wewe unaipendaje La Masia?
Naipenda tu kama gisi ambavyo wengine wanavyoipenda venye wana perform
Vyenye wana perform. Wewe unaona
kwenye kucheza.
sasa vyenye wana perform kwenye uchezaji wao, wewe unaona wana perform aje mpaka wewe unaipenda?
Wanacheza vizuri sana kulingana na venye, yani wanacheza vizuri mpaka wananivutia na wapenda yani.
Unapenda. Sasa toka umeanza kuipenda La Masia toka mwaka gani?
Kutoka nimefika kambi
Toka umefika kambi. Wewe ulifika mwaka gani kambini?
2022.
2022. Sasa Serena, La Masia hii ya sasa uliangalia game zilizopita msimu mwaka uliopita?
Ya, niliangalia.
Sasa La Masia ilifeli mwaka huo, wewe unasemaje unaipenda La Masia kwa jinsi wanacheza?
Tulisema tu niliona tu alhamdulillah kwa sababu kila jambo si kila wakati unaweza ukaweza ama kila wakati unaweza ukapata maendeleo.
Sasa wewe ni challenge zipi ambazo wewe unapitia hapa kambini kama shabiki wa La Masia?
Wengine wanasema ngo wanaloga, wengine wanasema ngo ni wanatumia ngo uchawi, lakini hiyo sitaki kujua, la mimi ni mshabiki tu wa La Masia.
Unaipenda tu La Masia.
Yeah.
Sasa unaweza ukashauri nini mashabiki wengine wa La Masia ambao wanaipenda La Masia lakini wanaogopa kuishabikia kwa sababu ya maneno hayo ya kusema kwamba La Masia wanaroga?
Wasisikie watu wakiongea nini, waendelee kuona umuhimu, yani wafate kile ambacho roho yao inapenda. Na wachezaji wa La Masia naomba waone nguvu, yani wapate Waendelee kimaisha yani.
Waendelee kimaisha.
Yeah.
So guys, ni Sister Serena anatoa mashauri hayo. So usisahau kucomment, kufollow na kusubscribe ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.
Hello brothers and sisters, my name is Miss Official P-Boy. Na leo tuko ndani ya Mbula Media tukiripoti hapa katika field ya Nasi Bunda. Leo ni kimbembe, leo ni moto na kwenda kuwaka baina ya La Masia na Virunga. Tunakwenda kushuhudia dimba hili hapa ndani ya Nasi Bunda. Ila kabla ya yote, wacha kwenda tuende kupiga story na waandaaji wa tournament hii ya Bantu Global Tournament. Na niko naye hapa, atakwenda kutuambia majina yake na position gani ambayo anafanya katika hii tournament yetu ya Bantu Global. Mambo vipi baba?
Mzuri sana, habari zenu, naona niko salama. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu, lakini kwenye Bantu Global nashia ki upande wa assistant manager wa hii league.
Kwanza ongera sana kwa kuweza kutuletea tournament hii. Tournament hii ni nzuri sana kama tunavyokwenda kuona, watu wanaburudika, watu wanaenjoy, lakini tournament hii imekumbwa na misukosuko mingi. Baadhi ya watu walikuwa na complain nyingi kwamba komiti ya Bantu Global Tournament hamwasikilizi, mnapendelea baadhi ya timu kwa sababu baadhi yenu mko katika timu ambazo baadhi ya viongozi wako katika timu ambazo zinashiriki. Je, mbona iwe hivyo na kwa nini iwe hivyo mpendelee timu zingine?
Unajua hiyo hatuwezi liepuka. Kwanza kiuhalisia kabisa, kiongozi yoyote wa mpira lazima atakuwa ametoka mahali, na huwezi kuwa kiongozi wa mpira ikiwa hujaucheza, hujaushabikia na hujausomea. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ukivifuata, lazima wewe utakuwa una mahali ambapo unapendelea, na wengi wetu viongozi ambao wanaongoza hii ligi mpira wameuchezea hapa, wameusomea hapa, wameongozea hapa, so automatic wako na timu zao, ni sawa. Lakini kiupande huo pia hilo halifanyi kwamba viongozi wa Bantu Global wakuwa na upendeleo, isipokuwa kila kamati ama kila serikali ina mipaka yake. Sisi wakati tunapoyaendea mambo tunaendea kwa utashi ambao sisi tunaona ni fair kwa kila mtu, isipokuwa mtu ambaye anaona sio fair upande wake, sisi tunaona ni kama yeye anataka tumwangukie upande wake, na sisi kwetu inakuwa ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo timu zikicomplain, tunasikiliza ile complain, tukiona hii ni ya haki tunaifanyia kazi. Mfano, kuna wakati kulikuwa na complain about referees, na kweli tuliona ile complain ni ya maana. Kama kamati tulienda tukakaa chini tukasort some cases na marefari, na mkaona hata nyinyi wenyewe mnaweza kuwa mashahidi kwamba tournament vile ilianza sio vile inamaliza. Kuna quality fulani ya referees tumeweka, ile tuliona ni ya haki, ni sawa. Timu nyingine zilikuwa zina complain kwamba kuna wachezaji wao wanafanya makosa, kwamba tunawachukulia hukumu sio. Sheria wako nazo kwa mkono. Mtu ako na sheria anasoma, akimaliza anataka tena umtafsirie. Unatafsiri nini? Sheria iko, kile kilichotendeka kisheria mnakihukumu kisheria. Mtu kama kuna mada anakuja nayo mnaisikiliza, ikiwa iko ndani ya sheria muifanyie kazi, haiko mnaitupilia mbali. Hiyo ndio utashi wa sheria na serikali.
Nafikiri mwalimu, kuna challenge nyingine ambayo tumeweza kuipata zaidi sana. Kwa nini mara nyingi sana komite ya Bantu Global mnatumia sana uwanja mmoja, ili hali football kama football kila timu iko na uwanja wao? Kwa nini mnapendelea sana kutumia uwanja huu wa nyumbani, na baadhi ya watu wanaamini kwamba uwanja huu ni uwanja wenu kabisa, uwanja wenu hapa nyumbani? Kwa nini mtumie uwanja mmoja katika ligi nzima?
Ni sawa, hilo ni swali zuri, na hilo swali tulikuwa nalo kwa mkutano wa makochi na tuliwaambia kwa nini tumeileta hii tournament hapa.
Kwa faida ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wanauliza, mashabiki ndio wanauliza sana, kwa sababu Bantu Global inapendwa. Bantu Global iko na mashabiki wengi around Kakuma nzima, wa Great Lake, wa Somali wanapenda hii tournament. Na kwa nini mnauweka hapa hapa nyumbani tu?
Kwanza kabisa, ili tournament iweze kushikwa kila mahali inahitaji budget. Kuna timu kutoka hapa kwenda Hong Kong sio rahisi kwao. Kuna timu kutoka kila eneo, yani kusema leo aende akacheze Hong Kong, kesho mpeleka Kumawani, kesho kutwa inakuwa ni vurugu mechi. Na isitoshe hata sisi kamati kwetu ku arrange vitu kwetu tuna utashi tukiwa kwenye eneo moja na tuko comfortable kuliko leo tukue hapa, kesho tuko kule, kesho tuko kule. Kwa hiyo ili tupate quality ya kitu ambacho tunachokitaka, hata wewe saa hizi huwezi posti leo kwa peji yako, kesho uende kwa peji nyingine.
Lakini football mwalimu, tukiangalia football hapa kumechezeka tournament nyingi na timu zilikuwa zinasafiri. Kama unavyoona kuna timu zinatoka Hong Kong zinasafiri kuja hapa. Unaona? Sasa mbona useme kwa nini timu zinakosa kupata transport ya kwenda kusafiri? Why kuna timu zinatoka Hong Kong kuja kucheza hapa ili wanatembea muda mrefu?
Nilikuwa sijakumalizia bado. Kwanza kabisa asili ya hii tournament, sisi kama kamati, sponsor ni mtu wa kutoka Somali, na field aliyokuwa anatumia yeye kipindi kabla hajaondoka ilikuwa ni hii field ambayo tunachezea. So yeye alikuwa anapendelea tournament yake from last year vile tulicheza hapa, yeye alikuwa anataka kuweka icon kwenye kile kitu yeye alichokuwa amekifanyia kazi.
Kwa faida ya mashabiki, tournament ya Bantu Global tutegemee season 3 lini?
Season, unajua sisi kwanza tuna target. Na target yetu wakati katikati ya mwaka tournament ziko nyingi zinazoendelea, lakini hasa inapofika wakati wa holiday inakuwa ni shida, hakuna tournament nyingi. So sisi tuna target wakati ule tournament zote zimeenda, watu wameenda mapumziko na wanafunzi wote wako kwa kambi, ndio wakati ule na sisi tunapochukua opportunity kutaka kuwafurahisha. Kuna watu wako lakini wanataka kuona talent, je, watazionaje? Hiyo wakati wa holiday ndio wakati mzuri wa kufanya kila kitu.
Neno moja kuweza kuahidi mashabiki wa Bantu Global, kwa sababu leo tunakwenda kukamatisha season 2 ya Bantu Global. Neno moja kuweza kushauria timu ambazo zinashiriki na zingine ambazo zina haja ya kushiriki kwenye tournament hii. Neno moja la kuweza kuambia timu hizo.
Kwanza mimi ningependa hivi, kwenye hiki kitengo ambacho si tuko, anaweza kuwa kila mtu na kila mtu hawezi kufanya 100%. Sisi pia ni binadamu, kama kuna yale makosa wanaona wanaweza kutushauria na tutashaurika. Moja. Alafu pili, timu zinazoshiriki hii Bantu Global wasione kama ni tournament ambayo iko underrated. Kwanza wao wenyewe wajipe nguvu, wajikue kwenye qualification ambayo hii tournament ni ngumu. Wakiiweka hivyo, unaona hata wale wanaoangalia na wao pia wanaocheza watajisikia raha. Lakini wakifeel kama ni tournament ya watoto, ile quality itaondoka. Haya, hiyo ni pili. Alafu tatu, tusiegeshe sana mawazo yetu kwenye kupendeleana. Sisi kama komiti ya Bantu Global tunafanya kazi yetu katika hali ya umakini. Kweli tunaweza kosea, lakini tuna umakini wa hali ya juu katika kufanya maamuzi, ili tusije kufanya maamuzi kesho tena tunahitaji kubadilika. Tunalolifanya ndio maana tukiamua tunakuwa tumeamua. So mimi nawashauri kwamba hii tournament ni nzuri kwao na wakuwe tayari kwa season inayokuja kuanzia December, wakuwe tayari, timu lazima kipigike.
Uko na mimi Mr. Official People, tuko ndani ya Nasibunda Field. Asante sana mwalimu kwa muda wako. Hapa kwa mkono wangu wa kulia namuona mwanamama Alima. Mama vipi mama?
Poa, vipi?
Salama mama, umekuwa mpenzi sana wa futibola. Mara nyingi sana unajumuika nasi hapa ndani ya Nasibunda Field. So tungependa utuambie kwanza, katika komiti ya Bantu Global unahudumu nafasi gani? Wewe ni kama nani katika komiti hii?
Mimi naitwa Halima Abdi Mcholo. Mimi ni mwanamemba wa committee na mimi nafanya kazi ya refreshment management.
Refreshment management. Ni nadra sana hapa kwetu kambini kuona mwanamke akijihusisha na mambo ya football. Je, unapata ugumu upi kuweza kujihusisha na mambo ya football kulingana na pia na community yetu sisi wa Afrika? Ni ngumu sana kwa wakimwona mwanamke anashughulika na mambo ya football. Ni ugumu gani unaopata mwanamama?
By the way, ni ngumu kwa community zetu, hasa hasa sisi wa Somali hawaamini vitu kama hivyo na havipendelei, lakini mimi kama mimi tangu mdogo nilikuwa napenda mpira na napenda mpira mpaka sasa hivi, na sijali kuhusu mtu anasema nini. Mimi lakini kivangu mimi kama mimi naupenda mpira, hata mtu akiongea sijali, naendelea hivi hivi.
Toa neno moja kuweza kushauria timu ambazo zina compete leo, ikiwa ni Virunga na La Masia leo hapa ndani ya Nasibunda Field. Toa neno moja kwao kuweza kuwapea moyo na kuweza kuwafariji endapo kuna timu ambayo itakayoweza kulose. Neno moja tu kuweza kuwapea.
Na wapa yani wale wawili wanaokutana hayo majiant ni La Masia na Virunga. Ninachowaambia wawe na moyo tu, mwenye atashinda achukue kombe kwa amani, na mwenye atashindwa leo kesho na yeye atapata, anaweza kupata. So asivunjike moyo, kwa sababu hii Bantu Global haitaishia hii season, itaendelea na kuendelea. Hajui kama atapata mara nyingine.
Neno moja kuweza kuambia wale kina mama ambao wanaona football ni uhuni, football ni jambo mbaya. Neno moja kuweza kuwashauria wamama kama na hao.
Wakaribie sana. Football si uhuni, football si kitu chochote, ile inatoa stress na una enjoy. Ukienda nyumbani uko fresh. Wakaribie.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya Nasibunda, hii ni Mbula Media. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, uendelee kuenjoy zaidi sana. Tunakupatia habari ambazo ni za ukweli na uhakika, hatu edit habari zetu. Na mimi ni Mr. Official P-Boy, nyuma ya kamera yetu tuko naye Mr. Mbula Mbula Mbula. Asante sana, endelea kutufuatilia. Woo!
Bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media na leo hii kwenye field ya Nasaribunda tumeweza kukutana na ndugu yetu ambaye ana mawili matatu ya kutuambia. Hi bro.
Hello, how are you doing?
I'm doing well. What's your name?
My name is Alan. I'm a fan of Al Masia.
You are a fan of La Masia. How did you become a fan of La Masia?
I became the fan of Al Masia because I went to Al Masia team and I watch how Al Masia play, practices, and how they win their friendly matches, and I admire the way they are playing.
You admire the way they are playing. And man, last year La Masia failed in a tournament, but now I think they are on final and we don't know if they will win or no. What is your vision on La Masia?
Yeah, for me, I know sure that as Al Masia last year failed, so it is that if you find some another team, it is not good that if that team fail, you can drop to that team.
Yeah.
No. So I found Al Masia last year they failed, but I'm still the fan. I know the way I know I like the way they are playing, and I know that some years to come they will win. Like today they are playing. I don't know if they are going to win, but if they are going to win or not. So I'm still the fan of Al Masia. So today I'm proud that they are going to win.
You're proud that they are going to win. Yeah. And which team do you think is the best team in Kakuma?
I know it's Al Masia. There's no another team in Al Masia that they are apart from Al Masia that they are going to win.
How?
Because I know I trusted the players and I know the way they are playing. Al Masia, they are the best in Kakuma League.
They are the best. Yeah. But we heard that La Masia, they don't have players who are outside the camp, who are playing away from Turkana County. How do you comment on that? Is that true?
Yeah, for me, if there's no Al Masia player, because for me, I'm a fan. If there's no players, Al Masia players who are playing far, as long as that they are the best, because sometimes we know, sometimes corruption is there, bro. And I know Al Masia, I trusted very well that they are the one playing in Kakuma here. If there's no players playing outside, I trusted Al Masia that they are playing within the Kakuma, they are the best. But if they are not playing outside, so I cannot say that since Al Masia they are not playing outside, so let me leave Al Masia, no. So I still suggested that I'm a Al Masia fan up to the extent, up to the destination that they will. As long as they are still playing well, some of them will go outside.
Some of them will go outside. And which player do you prefer in La Masia? Which player do you like?
For me, for us, me myself, I know, you see, I know that the way they are playing, so I can't prefer one person. I prefer all Al Masia, including the coach.
It means they are playing well and everything is well in La Masia.
Yeah, I prefer all, including the coach and the fan. I prefer Al Masia all.
And which advice you can give to the fans who like La Masia? Which advice can you give them an advice?
Okay, so the advice that I wanted to give Al Masia fan is that you guys, you need to be patient. And you know that if Al Masia lose final or any game that Al Masia lose, do not give up, because everything it is in right time. If Al Masia lose, do not give up. So you just fan the way they are playing, the way, the vision that you prophesy to happen later, because do not judge according to the cover. You judge what is happening. So Al Masia, if you say that Al Masia is your team, so you fan Al Masia for the rest of the life.
So guys, kama mlivyoweza kusikia, what's your name?
My name is Alan. Alan.
Kutoka kwa brother Alan ya kwamba if you like La Masia, continue like La Masia. And if you love La Masia, continue loving La Masia. So guys, don't forget to comment, like and subscribe to get more information from Mbula Media and so on. Thank you. Bana, mambo vipi? Nsele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye field na Sarpunda tumeweza kukutana na shabiki wetu kutoka La Masia ambaye ana mawili ya kutuambia. Mambo vipi bro?
Mambo poa bro.
Unaitwa nani?
Naitwa AKM Lawi.
AKM Lawi.
Okay.
Sasa Lawi, wewe unaipendaje timu ya La Masia?
Kwa siku ya leo kweli nimefurahi sana ku venye wamefanya La Masia. Hata sasa ukiona kwenye game La Masia iko poa kabisa.
La Masia iko poa.
Iko poa, hata goli la tatu ndio hili sasa. La Masia. Hapo mimi ni mshabiki wa La Masia.
Mshabiki wa La Masia. Sasa La Masia, wewe umeipenda leo ama ulianza toka kitambo?
Tangu zamani kisikia neno La Masia nasikiaga maki niko vizuri kabisa.
Sasa malengo gani ambayo wewe kama mshabiki wa La Masia unaona La Masia inafanya ambayo ni mambo mazuri ambayo wewe unayaona kutoka La Masia?
Bro, La Masia inafaa vitu mingi sana vya thamani, vya maana. Ukiona hata game ya leo, hata game iliyopita hiyo mwaka, ni different sana na hii. Lakini nimeona hii iko vizuri sana La Masia.
Vipi, si msimu uliopita mlipigwa, mlinyang'anywa kombe. Kivipi unasema hii iko sawa?
Sijasema iko sawa, nimesema siku zote La Masia iko sawa. Ndio. Mimi ni mshabiki damu La Masia, ndio maana nimesema iko sawa. Tukipoteza game moja, game tatu, lakini La Masia iko sawa. Si ndio?
Sasa kitu gani ambacho kinafanya maplayer wa La Masia wasitoke out of the county, kama kutoka Turkana County kwenda kuchezea county zingine?
Wa player wanatoka wengi kabisa, wanatoka wengi.
Unaona kwa sasa, ngoja tuongee kutoka Virunga, player wa Virunga anaitwa Gaitan. Sasa hivi anachezea Sudan. Sasa kivipi kama La Masia ndio the best team, wa player wao watolewe nje?
Mimi naweza kuambia eti tuisha kuwa na player mmoja anaitwa Feli. Yuko na anacheza vitu vizuri hata huko Ulaya. Ndio maana nimekuambia tumetoka zaidi sana.
Ametoka zaidi.
Si ndio? Si ndio?
Sasa unaweza kuambia nini mashabiki wa La Masia ambao wanaipenda La Masia lakini waga wanaogopa kuja kuishabikia cause sometimes wanaona wanaweza fail ama kuwin cause hawako clearly wanaweza win?
Kuna mshabiki wa damu na kuna mshabiki wa kusikia La Masia ndani ndani ama nje ya field. Sisi ni wa La Masia tangu utotoni kabisa, ni La Masia. Unasikia?
La Masia damdam.
Damu damu.
Sasa washauri sasa wale ambao nao wanataka kuwa kadamdam.
Naweza waambia ati wakuje kwanza kujoin na La Masia na waone vizuri La Masia wakiwa ndani ya La Masia basi peke yake.
Kuwe ndani ya La Masia.
Kabisa.
Yaani waipende La Masia.
Wapende La Masia.
Na ni mchezaji yupi hapa ndani ya La Masia ambaye wewe unapendezwa naye sana?
Jiru.
Jiro.
Namba 9 huyo Jiru.
Namba 9.
Kabisa.
Vipi kuhusu Kinde Boy?
Wote wako vizuri lakini kuna mtu ule mwenye anapendelea, mimi nasema Jiru. Siwezi badilika.
So guys, ni story tu kutoka Mbula Media na brother yetu
Bin Lawi.
K Bin Lawi. So usikose kusubscribe, kucomment na kufollow ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana. Bana, mambo vipi? Nsele kutoka Mbula Media, na leo kwenye field ya Nasari Punda tena tumeweza kukutana na kocha wetu kama kawaida na ana mawili ya kutuambia. Kocha, unaweza kutuambia nini kulingana na mafanikio haya mlioweza kufanikia?
Mimi naweza kusema nimeshukuru sana kwa hii moment. Wachezaji wangu walikuwa vizuri, walijituma na imani kwamba effort kubwa ambayo walitumia ndio ilifanya mpaka tukaleta ushindi wa game ya leo.
Sasa mafanikio haya mtafurahiaje ili mashabiki wafurahi na mtafurahiaje?
Mimi sasa nikasema kusema ukweli, lakini ilikuwa ni zawadi kwa mashabiki zangu. Mashabiki wa La Masia walikuwa wanahitaji hii kombe, just why tuliamua kutumia nguvu kubwa kuwaletea hii kombe.
Sawa, asante sana. Hayo ni maneno kutoka kwa kocha na itabidi captain naye atuambie kulingana na mchezo wake aliyoweza kucheza. Captain za saizi.
Salama salama kabisa.
Sasa captain, unaweza ukatuambiaje kulingana na mafanikio haya mliweza kuyafikia?
Sisi tulikuwa tunatarajia matokeo mazuri na mpaka sasa tumeonyesha kiwango kikubwa zaidi sana kabisa.
Na mtashabikiaje mafanikio yenu haya?
Ya mafanikio haya ni lazima yangekuwa kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia na hii ilikuwa lazima tufanye hivi tunavyofanya saa hizi.
Na unaweza kuambia nini mashabiki wenu wa La Masia kulingana na mafanikio haya mliweza kuyapata?
Tunawaambia tunashukuru sana kwa mchango wao na kwa mchango pia wa kamati na timu mzima, special na kocha wetu. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambao wametusupport mpaka tumefikia malengo haya.
Hayo ni maneno kutoka kwa captain wetu wa La Masia kwa jina la Alfred, kama kawaida. Asante sana.
Haya, asante.
Tumeweza kupatana na mheshimiwa mwingine. Mheshimiwa, tupe moja, tupe moja. La Masia, unajisije kutoka champion na kuweza kuwini kombe hili?
Ni furaha sana kwa mara yetu ya kwanza kupatana na Virunga finali na tumeweza kuwashinda tena.
Mmeweza kuwashinda tena. Sasa wewe kama mchezaji wa La Masia, unaona furaha hii utaifurahia kivipi?
Tutaifurahia tu kama vile tumeweza kufurahia cup zingine zetu tulichukua hapo, but naona hii ni kubwa sana kwetu, ina umuhimu sana.
Ina umuhimu sana. Sawa, asante sana. Wewe ndio unaitwa aje kaka?
Sebastian.
Ni brother Sebastian ambaye na umescore ngapi?
Sijascore hata moja.
Hujascore lakini umetoa maassist.
Yeah.
Guys, so usikose kufollow, kusubscribe na kucomment ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Na tuna wengi, ngoja tumuite mwingine. Namba 10 wetu, mheshimiwa. Namba 10 wetu, namba 10 wetu. Unatukimbia kivipi namba 10? Kazi inasemaje?
Kazi haikuwa mbaya, kama vile tumeona game ilikuwa poa.
Game ilikuwa poa. Sasa unaweza kuambia nini mashabiki kulingana na game hii ambayo mliopitia?
Game gani hii ambayo tumetoka kucheza sasa?
Yeah.
Kwa mafans naweza toa tu shukrani juu tumeanza game, I mean hii ligi tumeanza tukiwa tu juu, hatujaluza hata game moja, imekuwa poa kwetu. Unacheki? Tumeanza kuwin tu since game ya kwanza na tumetoka unbeaten vile game imeanza, vile ligi imeanza hadi vile tumemaliza. So imekuwa poa kwetu hadi pia mafans pia wamefurahi. Hata kama vile tuko hadi vile umetuona sasa hii, hata pia unafurahi au sio?
Sasa challenge zipi ambazo nyinyi mmepitia mpaka kuweza kufikia malengo yenu haya?
Challenge obvious kwa obvious challenge itakuwa. Kulinga hata kama game ni rahisi, hata kama game ni ngumu, challenge tu lazima tutazipitia. Na challenge ni hizi vile kama tumezi overcome. Sasa wewe mwenyewe umezicheki tu buda. Game hakuna game ilikuwa rahisi. Kwanza tu game ya kwanza hadi game ya mwisho kwetu. Game kwa tu yote ni ngumu ngumu ngumu, but tumejikaza hadi tumemaliza, au sio? Hata pia umeona game imekuwa tu poa.
Ndio unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Pasi, do fans wao wananiita Pisco, wenyewe mwalimu. Hiyo ni jina umenipea mwalimu.
Na umescore ngapi?
Kwa hii game ya leo ama
Game zote hizi.
game zote nimescore bao 4. Mimi ndo nimekuwa second na ni top scorer.
It means when second top scorer. So guys, hayo ni maneno kutoka kwa Mr. Pisco, the 10 of La Masia. Tuje kwa goalkeeper wetu wa Virunga. Unaweza ukatuambia nini kulingana na kufeli huku ambako kumeacha simanzi katika Virunga?
Ya, asante sana kwanza kwa kunipea na fursa ya kuongea. So unajua kitu ya kwanza game ni kawaida. Katika game kuna vitu vitatu: kupigwa, kuwin na kudraw na kulose pia. Yeah, so hiyo ni kitu yenye ni challenge katika football na kama wewe ni player inabidi uelewe hiyo. Yeah, na kitu kingine ni kusema kwamba unajua katika mpira wa leo na tulicheza leo boli ilikuwa iko sawa, but ni hivyo tu, Mungu ndo alikuwa ameshapanga.
Sasa unaweza kuambia mashabiki nini? Maana mashabiki wengi wamefail sana. Kivipi Virunga last season mliwin? Kivipi La Masia iwaangushe kwenye hii season?
Asante sana. Unajua siwezi kuwa na la kuambia mashabiki, ila nitawapea tu moral wakuje tu tuunganishane kwa ligi nyingine pia. Unajua game ni hivyo, maplayers tunaona kawaida, lakini kwa mashabiki wataona tu ni vibaya. So wacha niwapee tu moral.
Ndo unaitwa nani?
Naitwa Patrick ama kwa jina maarufu naitwa Gola.
Dola.
Gola.
Ha?
Gola.
Gola mwenyewe. So guys, hayo ni maneno kutoka kwa goalkeeper wetu anayetoka Virunga. Asante sana. Bana, mambo vipi? Kama kawaida ni Mbula Media tena na Sele. Na leo hii kwenye field na Saripunda tena tumeweza kukutana na player wetu kwa majina ni Mbappe. Sasa mheshimiwa, ulituambia ya kwamba hatufeli. Kivipi sisi kama mashabiki wa Virunga tunaanguka leo?
Nakwambia mara ya kwanza hata nilivyokuambia kama kitambo nilikwambia sisi sio timu ya kusema ni timu ndogo, hapana. Lakini kwa mbele tena nilikwambia hicho kitu ambacho matokeo waga yabadilishwe. So hiyo ni kawaida tu kusema watu kufungwa, kudraw ama kufunga, hiyo ni kawaida. Ni kawaida. Asante. Kitu naweza waambia tu moral majamaa. Unajua kama mwaka jana ni sisi ndo tulikuwa washindi wa hii cup. So na kama huu mwaka wao wamechukua, niwaambie tu big up sana na moral iko ya juu. Moral kabisa, ama jamaa wamejituma. Kwa sababu Hauwezi kuja final useme ati naenda final naenda kucheza ili hii cup ichukuliwe. Hapana, tulikuwa tumejipanga kwa kusema tutachukua cup. Lakini ni vile wao wamejipanga vizuri kutuliko. Inshallah acha Mungu awabariki kwa vile wamechukua hii cup.
So guys, it means nyinyi hamna shida yoyote.
Sisi hatuna shida yoyote kwa sababu ni matokeo yanawezekana kabisa na tunayajua. Tunayajua kabisa, tunayaelewa.
Lakini kwa sasa mmeiamini Virunga ya kwamba ni wakuu kwenu au bado?
Hapana, kuchukua cup sio kumaanisha wao ni wakubwa kutuliko. Hapana, hata wenyewe wanajua kama Virunga ndio timu kubwa hapa. So na ndio maana unaona watu wana celebrate sana kwa kuchukua kwa La Masia hii cup. Wana celebrate sana kwa sababu ni kawaida yetu kuchukua hizo cup.
Ni nyinyi kawaida yenu.
Kabisa.
So guys, kama mlivyoweza kusikia, player wa Virunga anasema ya kwamba wao hawajapasuka moyo kulingana na kazi ambayo wameweza kufanya. Ni kawaida yao kuchukua cup. Sasa wamewachia madogo wachukue msimu huu. Asante sana. So bado tunaendelea na tumeweza kupatana na mwingine ambaye ana machache kutuambia. Kaka, vipi?
Salama kiasi, japokuwa tume lose game ya leo, lakini ndio results za boli.
Sasa mpira huu kwa jinsi tulifeli sisi kama wana Virunga, mmetuvunja moyo. Nyinyi mnaweza mkatuambia nini?
Kama mashabiki wa Virunga FC, kitu tunaweza sema ni tuko disappointed kama nyinyi, na pole sana kwa sisi kulose ball ya leo. Kama mlivyoona, tulistahili kuwin game ya leo, lakini football si hivyo. Football inaenda na wale wale score ndio wana win, lakini tumejitahidi, tumepush, lakini haikukuwa siku yetu.
Na kitu gani ambacho kilifanya sisi kufeli?
Kuna makosa kiasi kiasi ambayo sisi ma players tumefanya, kama goalkeeper hakukuwa makini, namba 9 wetu na forwards wetu hawakutumia vizuri chance ambazo tumepata, lakini all in all ni part ya game. Game mkienda kucheza ni lazima muwin ama mulose ama mdraw, na leo ilikuwa bahati ya La Masia. Wacha tuseme congratulations kwao, tumejitahidi lakini haikukuwa siku yetu.
Unaitwa kaka nani tena?
Mimi naitwa Carlos Ramazani.
Guys, hayo ni maneno kutoka kwa player wetu wa Virunga. So usisahau kucomment, kusubscribe na kufollow ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.
Kama Bantu Global Soccer Tournament Season 2 tunafurahi kuanza vizuri pamoja nanyi na kumaliza vizuri pamoja nanyi, na tunapongeza jitihada za kila mtu ambaye ameshirikiana na sisi katika mchakato mzima wa Bantu Global Soccer Tournament. Hii ni season ya pili ambayo season 1 tulifanya mwaka uliopita na fainali ilichezwa na Virunga FC ikiwa imecheza na Young Boys, na kwa bahati nzuri Virunga iliibuka washindi katika season 1. Na season hii, season 2, pia tena Virunga imecheza fainali na La Masia Football Club, na tunachoshuhudia siku ya leo, La Masia ndiyo imekuwa yenye bahati upande wao. Sisi wote tunayo furaha ya kumaliza na nyinyi kama tulivyoanza pamoja na nyinyi. Kwa hiyo hiyo ni furaha yetu. Kabla hatujatangaza washindi na mambo ambayo tunahitaji kutangaza katika siku ya leo, tungependa kupata maneno ya ushauri kutoka kwa waheshimiwa aina mbalimbali, akiwemo Youth Councillor ama Youth Sports ambaye ni Bwana Abdul. Bwana Abdul, karibu sana, njoo usimame mbele nikupe mic uzungumze na watu waliohudhuria hapa, uwape maneno ya kuwapa moyo. Karibu sana Bwana Abdul.
Yuko hapa, anakuja. I'm just talking 1 minute.
My names are Abdulrazik Abdul Hamid. All Okay, like I said, my names are Abdulrazik Abdul Hamid, all the way from LWF, representing Kakuma 3 Zone 1 as youth. So kwa siku ya leo naweza sema tu I'm so happy. I love the crowd. So inamaanisha kwamba like people value and embrace football. So sport is one of the main thing that bring peace to our community. So nimefurahia sana tu and congrats to one of the team, La Masia, and to Virunga pia and to the committee. Mulijaribu sana. I'm going to say that hiyo league ilienda peaceful and successful at the end. So as LWF, we are happy. So next time tu tuna wish like league itakuwa na it will end good. So sina mengi, I'm just happy for all. So asanteni sana.
Makofi kwake tafadhali. Huyu ni Bwana Abdul kutoka Youth, na tuna mheshimiwa kutoka Sports Councilor ni Bwana Alai. Bwana Alai, karibu sana uje kutupa maneno. Bwana Anai, njoo tupe maneno ya kutoa, maneno ya kutia moyo na kutoa pongezi. Bwana Anai, mheshimiwa, popote ulipo, tunakuhitaji hapa mbele.
Vile tumeangalia final ilikuwa sawa kabisa and we are all interested. It's like we have nothing to say get like we just want to congratulate the winners. Otherwise, all the best.
Asante sana, makofi kwake. Kuna mheshimiwa kutoka Faulu Production, Bwana Ismail. Bwana Ismail, karibu sana uje kutupa maneno ya kutia moyo na maneno ya pongezi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa na wewe mwanzo mwisho na mlikuwa mkitutembelea na kutupa moyo kila wakati. Shukran sana.
Kwa upande wa Islam, takbir. Labda pongezi yangu kutoka upande wa Faulu ni kwamba tumeenda kushukuru sana timu ya Bantu Global kwa kupata idea ya kucreate kitu kama hichi. Nafikiria mkiangalia watu wengi, especially youth, wengi wamekutana hapa kwa sababu ya hiyo ligi. Acha tushukuru sana watu wa Bantu Global kwa hii hatua ambayo wameifanya, na tungependa muendelee. Na kitu kingine labda ningeenda kuomba katika mashirika ingine tujaribu kukaa na wao pamoja ili hii ligi isishie hapa, iendelee, tupate hata season 8 itakuwa ni vizuri. Acha tuwapongeze wote. Na langu la mwisho nitaenda kupongeza timu ambayo imechukua kombe la Masia, na pia nitaenda kupongeza upande wa Virunga kwa kufika kwenye hatua ambayo wamefikia, sio rahisi. Nafikiria timu nyingi zimeanguka, lakini wao wamefika mpaka final. Asanteni sana na tuendelee kusupport Bantu Global Soccer. Asante.
Season 1 tumeiona imeanza salama na ikamaliza salama, na season 2 hii yenyewe pia imeanza salama na tuko pamoja, Mwenyezi Mungu amejalia na tunamaliza salama kwa leo. Acha nishukuru komiti nzima ya Bantu Global, wasiishie hapa, waendelee tu season 3 kama kisi mwingine amevyosema, ili tupate kuburudisha community zetu. Na kingine nitaenda shukuru kwa timu ya Virunga, shukrani sana kwa sababu sio rahisi. Alikuwa mshindi wa season iliyopita, tena ndio huyu alifika final leo hii. Ni vizuri sana, lazima tuwapongeze kwa hiyo. Halafu tunapongeza mshindi wa leo, timu ya La Masia ambayo imefanya vizuri sana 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 kwa kuchukua kombe dhidi ya mpinzani wake, sio rahisi. La Masia oye! La Masia tupa! Asante sana.
Shukran sana. Huyo ni Balu kutoka Great League. Kuna wasimamizi katika sekta ya Bantu Global Soccer Tournament, wale ambao walihakikisha usalama wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na inasimamiwa na Baba Ali. Baba Ali, karibu sana.
Loren Kaleng, mimi ndio Secretary General stroke CEO wa Football Kenya Federation Turkana Branch. Kwa hivyo tumewatembelea leo kuangalia vipaji ama talanta ambazo ziko hapa, na tuko na habari njema kwa sababu ya timu ambazo zimecheza. Tunataka kujiunga pamoja ili tuweze kucheza ligi ambayo inafanyika hapa Kakuma, Lodwar na kuendelea majuu. Asanteni sana, mbarikiwe.
Habari ya jioni. Habari ya jioni. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Nurdin Esibitar. I am Kefoka chairperson, Turkana County. Nafurahi leo kuwa hapa kutazama talanta yenu. We've worked with many players here. Kakuma imekuwa pillar kwa football ya Turkana kwa sababu tumepata wachezaji wengi sana kutoka eneo hili. So pia tungependa pia kujua kama tunaweza pata pia makoch wengi kutoka hapa wajiunge na sisi pale sehemu za Lodwar kuendelea mbele. Asante, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Mesha Kekiru. Mimi ni co-patron wa the Napete Titans FC. I want to say congratulations to all the teams. They have played well and we wish you well. Asante sana.
Bwana asifiwe. Wasalamu alaikum. Lamasia hoye. Virunga hoye. Asanteni. Mimi kwa majina ni Simon Maina. Nasimama hapa nikiwa chairman wa club inayocheza katika Division 2, club ambayo inaitwa The Napete Titans FC. Napete Titans FC ni klabu ambayo iko na wachezaji ambao hata wamecheza hapa leo. Na katika hali hiyo, mimi pia nitatoka na wachezaji wazuri hapa siku ya leo, ingawa ikiwa mtaniruhusu ama mtanikubalia. Ya pili, organizers wa hii event. Sawa? Organizers, sijui kama tunapatana. Mimi kama mwenyekiti wa the Napete Titans FC nataka friendly na hizi timu zote mbili. Inasikika microphone imeenda. Hello? Organizers, nataka kucheza na Lamasia friendly na nataka kucheza na Virunga, bado yote ni friendly. Mujipange mkuje Lodwar. Ile timu ya Lodwar pia sio rahisi, kwa sababu wachezaji wako pia bado ni wachezaji wangu, na wale wazuri bado nitawachukua. Asanteni.
Aya, mwisho kabisa tungependa kutangaza kwa niaba ya FKF ya kwamba hii timu ya Lamasia ni timu ambayo tungependa tuongee na viongozi wao, tuipromote iende icheze regions. Kwa hivyo baada ya hii mkutano tungependa viongozi sasa Mike. Hello. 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 Kwa hivyo tulikuwa nasema baada ya hii ningependa kukutana na viongozi niwapatie ujumbe wa FKF ili tuweze kuona ya kwamba hizo timu mbili zimeweza kucheza branch na regions. Jambo la pili, tuko na soda ya number 1 na number 2. Kwa hivyo viongozi mtupate baada ya hii tununulie vijana soda. Asanteni sana.
Na hayo ndio maneno kutoka kwa wakuu wa Bantu Global Tournament. Asante sana.
Pamoja na uongozi hapa. Huyo ni Pascal from Lamasia.
Pasi.
Pasi.
Pasi from La Masia ndio man of the match. Bahasha iko hapa. Man of the match wa mchezo huu.
Haya, man of the match anajulikana kama Pasi.
Top scorer wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2 ana magoli 5. Huyu ni Tio from Kukaya FC. Tio from Kukaya FC.
Tio from Kukaya. Tio from Kukaya. Salimiana, salimiana, salimia. Anajulikana kama
Huyo ni top scorer wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2 from Kukaya FC. Best defender wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2 ni Bwenge from Don Bosco. Bwenge from Don Bosco. From Don Bosco, Bwenge. Huyo ndio best defender wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2. Shika.
Add 1,000, 1,000 each inside here.
No.
Okay.
Haya. Kuna young best player wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2. Young best player. Huyu ni Asimba Ramadhan from Don Bosco. Asimba Ramadhan from Don Bosco. Asimba Ramadhan from Don Bosco ni young best player wa tournament. Young best player wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2. Asimba from Don Bosco. Asimba Ramadhan. Huyu hapa. Iko hapo.
Haya, nani kama mama?
Haya, best goalkeeper, the best goalkeeper wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2, Moba Ramadhan from La Masia. Moba Ramadhan from La Masia, best goalkeeper wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2. The best discipline player wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2. Best discipline player, Sadiq Ibrahim from Waran FC. Sadiq Ibrahim from Waran FC. Huyo ndio best discipline wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2. Sadiq Ibrahim. Kama hayupo, kocha wake afike abebe kwa niaba yake. SD. Kama kocha hayupo, captain njoo.
Haya.
Sadiq, fanya haraka kama huko. Huyo hapa anakuja. Ni huyo. The best player wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2. Best player wa Bantu Global Soccer Tournament, Pascal Pasi from La Masia. Best player Pasi from La Masia. Huyo ndio best player wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2. The best coach wa Bantu Global, the best coach wa Bantu Global Soccer Tournament Season 2 ni Ebola from La Masia. Ebola from La Masia, the best coach of Bantu Global Soccer Tournament Season 2.